Gongo la Mboto oye! Gongo la Mboto oye! Mambo vipi?
Safi.
Kuna haja ya kujitambulisha?
Haina haja. Haina.
Mimi naitwa Jerry Silaha, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Karibu sana nyumbani mheshimiwa. Karibu sana.
Nimekuja hapa, ninyi mnazo habari zenu nyingi sana, lakini mimi na habari yangu ndogo tu ya ardhi, kwamba katika mambo yote mnayoyafanya hapa, mimi nimegundua jambo dogo kwamba kuna mgogoro wa ardhi baina, kwanza ni mgogoro wa ardhi wa upangaji baina ya Bakari Shingo na wapangaji wake wa awali na wapangaji wake wapya. Lakini ili kuwe na mgogoro baina ya Bakari Shingo na watu hao ambao wana mgogoro nao, lazima kuwe na umiliki wa ardhi, na wizara inayoiongoza ndio ina mamlaka ya sajili za milki za ardhi. Zipo sajili za kimila na kiasili zina utaratibu wake, lakini hizi zote za mijini, kuanzia za hati, za leseni za makazi, urasimishaji na nyingine, wizara yangu mimi ndio ina dhamana. Sasa kwa kuwa tumeshafika hapa na ndugu yangu Bakari Shingo mwenyewe yupo, bahati mbaya ananiambia hakuwa na taarifa. Namuuliza mtendaji wa serikali hapa, anasema alimtumia message, lakini bahati nzuri tumemkuta. Mimi swali langu moja tu, nini umiliki wake wa ardhi hii hapa tulipo?
Umiliki huu ni siri na uko katika wasia. Kwa hiyo nafikiri sio vizuri kutaja. Vizuri ni bora Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na wema au na nia njema ambayo uzakao nayo chini ya serikali yetu, ni vizuri jambo hili kabla ya kulivamia bila kunijulisha, tungekaa kusikiliza pande zote mbili ili uweze kujua ukweli na uongo. Hiyo ndio haki, lakini kuja ghafla, Mheshimiwa Waziri, hapana, naona mtendei haki. Hili jambo pia lipo hili jambo pia halifanyi kazi.
Nakuuliza hivi,
Halo.
wewe unaweza hii mic wewe.
Halo. Hili jambo pia kama kuna kinacho cha mgogoro, hili jambo lipo mahakamani, Mheshimiwa Waziri, na tumesha atendi mara mbili mahakamani na imepangwa tarehe nyingine ya kwenda kushiriki. Kwa hiyo ningeomba pia wizara yako ama waziri utambue kwamba lipo chini ya mahakama na wasaidizi wa serikali chini wote wanajua. Kwa hiyo ningeomba tu mambo mawili, aidha tuiachie mahakama isikilize, ama kama una njia yoyote basi ni vizuri tuitane ofisini tuzungumze kulikoni hapa. Pengine kuna mambo ambayo hayatakiwi watu wote wayajue, kwa sababu kuna mambo binafsi ya mtu na ndugu yake, mtu na rafiki yake, ama kuna mambo ya kimahakama. Kwa hiyo ningeshauri kwa nia njema kwa Mheshimiwa Waziri, andaa kikao kama ambavyo nilikuwa na mwaliko wa kikao saa 6 leo kwa wenye ofisi ya afisa tarafa. Jana usiku nikaambiwa kimeahirishwa hadi siku ya Ijumaa. Kwa nitarajia ndio nafasi pekee na nzuri na rafiki ya kila pande kuweka hoja mezani na hatimaye haki ipatikane. Sisi sote tuna Gongo la Mboto, Gongo la Mboto ni kwetu. Asante.
Gongo la Mboto oye! Gongo la Mboto oye! Nadhani mmesikia swali langu. Swali langu lilikuwa fupi sana. Kwa kuwa kuna swala hapa la upangaji, kuna swala la umiliki baina ya Bakari Shingo na wapangaji wake. Nini umiliki wako wa eneo hili? Sababu eneo lenyewe ishakuwa stendi ya bajaji. Unapofungua baa, ukafungua gesti, ukafungua duka, usiri tena unakuwa haupo, lazima uwe mmiliki. Umiliki wa eneo hili wa kwako wewe uko wapi? Ndio nataka kujua.
La, Mheshimiwa, umiliki wa mimi kuwepo hapa ni kama mfanyabiashara na nina leseni ya biashara ya maegesho ya bajaji na nina tax clearance kuonesha kwamba nalipa kodi. Ndio umiliki wangu wa mimi kuwepo kwenye hili eneo. Aidha kama kuna lingine basi huyo mwenyewe lingine aseme anataka nini.
Lakini umiliki wangu ni kwa sababu ya leseni ya biashara na ulipaji wangu wa kodi. Ndio mimi nilivyo hapa.
Wale unapiga makofi mtapiga mpaka mwisho eh? Muwe na kumbukumbu. Kwa hiyo siku hizi ardhi hapa Tanzania inamilikiwa kwa leseni ya biashara.
Sasa umiliki wa ardhi hilo ni swala ambalo ukiniita ofisini nitakuletea documents za umiliki wa ardhi, lakini ukiniambia hapa wakati sikujulishwa kama unakuja, ninajiandaa nini? Mimi kama mfanyabiashara, eneo langu la biashara iko na leseni yangu. Sasa kama nitakiwa nilete hati, ilikuwa swala la kuambiwa officially kwamba lete hati, lete hiki, kuna mtu fulani analalamika 1 2 3. Kama waziri wenye dhamana kinipa hiyo barua mimi nitatekeleza. Iwe pa kwangu nitaleta hati, pasio pa kwangu nitamwambia mwenyewe alete hati. Lakini mimi nichojua hapo ofisini kwangu, kama ofisini kwangu na leseni yangu ya biashara, na wengi unajua mheshimiwa, wafanya biashara wote hatukai na hati za wenye kumiliki hizo nyumba. Tunakaa na leseni za biashara kwa maeneo yetu ya biashara. Kwa mimi nimekaa na leseni yangu ya biashara kwa maeneo yangu ya biashara.
Kuna neno wasia ulilitaja, bado unalo, unataka kulitoa?
Wa?
Wosia.
Usia nitalizungumza ukiniita kwenye kikao mheshimiwa, kwamba usia wenyewe ukoje hadi nashindwa kusema hadharani.
Kuna wosia.
Naomba nije niseme hilo jambo mbele ya kikao, lakini sio hapa hadharani. Kama kweli nia zetu ni njema, na kama kweli tuna uchungu na Gongo la Mboto yetu, na kama kweli tunaipenda mheshimiwa Mgeni, wewe ni mwana Gongo la Mboto, mimi ni mwana Gongo la Mboto. Hii ni Gongo la Mboto yetu, wanaokulalamika upande mmoja ukasikia upande mmoja bila kubalance. Na mimi najua kitaaluma wewe ni mwanasheria. Sifa ya mwanasheria ni kutokuwa muongo na kutokuwa na upande. Kusikiliza haki imesimama ibalance. Huwezi kusikiliza haki kwa upande mmoja wakati upande wa pili yupo na hajapewa notice ikaonekana kwamba ametangazwa kwenye magazeti na kadhalika kwamba hapatikani. Samahani, nitatumia mheshimiwa. Sorry, naomba nitumie. Kwa hiyo katika mazingira haya, kwa kuwa una taaluma wanasheria, achilia mbali waziri wako, maana yake ni kwamba utaniita kama ambavyo ilikuwa nimeitwa kwenye kikao cha saa 6 leo, tutakaa brother, mweka nini unalazimisha? Sitaki. Mimi sitaki hiyo mic cha mheshimiwa ipo, shida iko wapi? Katika mazingira yote mheshimiwa, kwa kuwa wewe ni mwanasheria, achilia mbali waziri, najua unatambua hii haki kwamba nijulishwe ili nipate muda wa kutoa utetezi kama kuna tuhuma, lakini pia natakiwa nijue anayelalamika ni nani na kinacholalamikiwa ni nini. Maana inawezekana anayelalamika hana sifa kulalamika au hana sifa kuhoji anachohoji, lakini yote mimi siyajui. Kama nilivyokuambia mwanzo, wala ujio wako sikuwa naujua. Mimi nimekaa hapa na vijana wangu kama ofisini kwangu, nipanga utaratibu wangu wa kazi. Kwa hiyo ninaomba kwa nia njema, kama wote wa Tanzania wote ni wazalendo, lakini sio kwa mtaratibu ule uzalendo kwa maana ya wote, tuitwe tuandikie barua mheshimiwa, mimi nitakuja kama kuna hoja tujadili, kama ambavyo nilikuwa nimeambiwa saa 6 leo nifike kwa ofisi ya afisa tarafa wa kata. Nakuomba sana mheshimiwa, kwa maslahi mapana ya Gongo la Mboto.
Ingawa kila mtu hapa anaona, lakini unaweza kutusaidia. Toka nifike hapa na kusikiliza au sikusikilizi.
Unanisikiliza, lakini kunisikiliza kwako kulitokana na kuwa kama tayari na maelekezo. Yaani kama umekuja una taarifa za upande mmoja, wakati mimi nipo, nilitegemea kwamba tungekaa mezani, ukawa neutral pale, ukasikiliza hoja za pande zote mbili, ukapata njia, kumbe shida ni hapa. Kwa hiyo tunatokaje hapa? Ndio maana kwa sababu nakusema kabisa na watu wanasikia kwamba wewe kitaaluma ni mwanasheria, bila shaka nayozungumza unayajua. Tunafanya kumbushana kama wanadamu kwamba naomba hiyo nafasi, kama kuna ilalamika tuandae, mamlaka zipo, unajua taratibu, watu gani wanasikiliza, kama ni dhamana yako na sisi tumeweka kambi Chanika kwa ajili ya ardhi, tukamsikiliza mwenye hoja ya ardhi, yeye anasema nini, kama ni mpangaji, kuna haki za mpangaji na mpangishiwa, zote hoja zina utaratibu wa namna ya kuzisikiliza, sio katika sura kama hii. Ningekushauri Mheshimiwa Waziri kwa heshima kabisa, nakuomba sana turudi kwenye utaratibu, niite ofisini, niandikieni barua kama nilivyoniambia nije, nitakuja tutazungumza. Maana hata juzi mheshimiwa wangu diwani alifanya kituko hapa. Hatuhitaji tuingie katika mazingira ya namna hiyo. Tuingie katika utawala bora. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anazungumza habari ya utawala bora, anazungumza habari ya haki ya watu wote, watu wasikilizwe. Msingi wa mwanasheria ni kusikiliza na kubalance. Na kuomba sana waziri, turudi mezani, hao wenye hoja wasikubebeshe, waje wao mezani waseme tatizo lao ni nini. Kwa mimi ninavyojua wale walikuwa wasaidizi wangu wa kazi na sio wapangaji. Na hapa kama ni wapangaji wako kabuni 7 hapa. Kuna kibanda hiki, kuna huyu mama hapa, kuna mwingine, kuna wako kama 7 hapa. Hao ndio kwangu ni wapangaji, lakini hao wengine kwangu hawapangi.
Wanapanga kwako,
Hao wanapanga kwangu kwa utaratibu tumekubaliana, tunalipana na hakuna kelele.
wanalipa kodi.
Tunalipana kweli.
Hawa wapangaji wanalipa kodi, wanakulipa kodi.
Hao wengine wanalipa kodi. Wanalipa kodi.
Kwa hawa ni wapangaji, wewe ni mwenye nyumba.
Mimi ni mwenye eneo kwa dhamana iliyo
Sasa mwenye eneo, waziri wa ardhi anakutaka uonyeshe umiliki wako.
ndio nakuomba, hii umekuja hapa ni kwa dharura mheshimiwa. Mimi siwezi kutembea na mikoba mfukoni au na majibu mfukoni. Hukuniarifu kama unakuja. Sikuwa na jibu rejea zozote zaidi ya kuambiwa tu kwamba nifike saa 6 kwa afisa tarafa wa kata kwa ajili ya kusikiliza mgogoro baina ya mimi na madereva wa bajaji. Ndio taarifa nilizonazo. Baadaye nikajulishwa kikao kimeahirishwa hadi Alhamisi.
Ujio wako mimi sijui, hata kama swali nauliza mimi sikuwa nao nimejiandaa. Kwa hiyo ndio maana nakuomba katika mazingira hayo, airisha hilo jambo, panga utaratibu tukutane. Kama ni ofisini kwako, kama ni kwa afisa tarafa ulikosema, mimi nitafika, wala hakuna shida.
Hapa unajua ni plot namba ngapi?
Sijui.
Unamiliki ardhi ambayo hujui ni plot namba ngapi?
Mheshimiwa, usinilishe maneno, nimekwambia hivi, swala lolote linalohusu hapa, kwa kuwa sijui na kuniambia chochote, na wewe ni mamlaka, utaratibu upo, nijulishe kwa maandishi. Mimi sijavamia hapa, mimi sio muhuni. Nimekuonyesha vile leseni za biashara.
Leseni nishakubali, nikauliza swali hujanijibu.
Nijulishe kwa maandishi. Mimi hapa sijui hizo plot number kichwani mimi sina. Inawezekana kama mimi ni miliki ama si miliki, lakini nijulishe, nipewe nafasi ya kuitwa niulize.
Inawezekana, hem rudia sentensi.
Naweza kuwa ni miliki mimi ama pia naweza kuwa sio miliki. Lakini yote nikawa ni miliki ama nisiwe miliki.
Inawezekana, lakini kodi unachukua.
Lakini nachukua, si utaratibu tutakubaliana. Na sidhani katika hawa tuliokubaliana kuna aliyekuja kulalamikia zaidi ya waliokuwa wafanyakazi wangu. Kuna tofauti kati ya wafanyakazi wangu walionisaidia kazi na watu ambao niliwapa vipande wafanye biashara. Ile eneo la biashara Gongo la Mboto, ikiwa na eneo liko wazi, watu wanaona ni fursa. Kwa hiyo hawa niliwapa fursa wengine
Kwa eneo liko wazi, nani anaona fursa? Hawa wanaofanya biashara au wewe uliowapangisha?
hawa wanaofanya biashara hapa. Hawa kuna wanaojitegemea, alafu mimi hapa nina mradi wangu binafsi. Kwa hiyo katika mradi wangu binafsi kuna watu waliona kuna fursa zao.
Ambao ni upi?
Ambao ni huyu anayepiga chakula kwa hapa.
Ni mradi wako.
Ni mradi wake.
Aha. Wewe mradi wako binafsi ni upi?
Yeye ulikuwa ni huwa maegesho ya bajaji, magari na bajaji.
Ndio maana nauliza swali moja fupi sana. Huo mradi wako unaofanyia kwenye ardhi ipi?
Ardhi hii unayoiona, ukiniuliza habari ya namba sasa hivi wewe mheshimiwa, siwezi kupa jibu. Lile ukiniungekuwa umeniandaa nije na nini na nini, inawezekana ningetafuta nikapata jibu. Lakini ukiniambia ghafla, hapana. So mimi hapa nafanya biashara ya kuegesha.
Kwa sasa hapa hizi bajaji nani anakusanya ada ya upangaji?
Nakusanya. Hakuna upangaji hapa mheshimiwa.
Ada ya kupaki.
Ya kupaki ndani nakusanya mimi.
Wewe mwenyewe kwa mkono wako.
Naam. Na vijana wangu. Na vijana wangu.
Wao vijana wakusanya wako wapi?
Ndio hapo ni shughuli. Wapo.
Vijana wanakusanya pesa ya bajaji.
Meneja wangu yupo huyo hapa, meneja wapo.
Sogea hapa manager, na mwingine yuko wapi?
Huyu ndio meneja waliobaki.
Ngoja niwaone.
Haya. Jamani timu yangu naombeni somesa. Naombeni vijana wangu wote kaeni hapa. Sogeni, sogeni, sogeni. Vijana wangu wote kaeni hapa. Wote kaeni hapa, kaeni hapa. Kaeni hapa. Vijana wangu wote. Anajua yuko katika timu yangu asogee huko.
Tupo hapa.
Sogeni, wote sogeni huko.
Tupo.
Kama yupo huko asogee huko.
Tupo.
Sogeza huko, sogeza, sogeza, sogeza.
Tupo hapa. Tupo.
Hao ndio wakusanyaji mapato.
Tunasimamia
Kusimamia usalama,
ajali.
watu usalama, watu kuangalia barabarani na vitu na kadhalika.
Wapo wengi, wengine wapo huko.
Kwa wako na watu wa usalama.
Usalama ndani humu ndani mwangu.
Wako na watu wa usalama.
Lazima tuangalie, maana huwezi kuingiza mali ya mtu hujui kama itavunjwa kioo ama itasukumwa. Kwa hiyo watu wanaonisaidia kuangalia hii site mama hivi ni
Kwa na vijana wangapi?
na vijana 24.
Vijana 24 wanafanya kazi hapa kusaidia kupanga, kusanya ada na usalama.
Kwa utaratibu uliopanga.
Na usalama.
Kwa hiyo CD kazi ya usalama kwenye mtaa huu imemshinda.
Usalama huo pita wa nje ni sawa sana nyumbani kwako mheshimiwa, kwamba huwezi kusema umeingia ndani kulala uache mlango wazi, sema usije aje kufungia mlango la. Inabidi uchoma mlango wako umefungwa ndio ingia kulala.
Kama nyumbani kwako.
Yaani kama nyumbani kwako, na hapa sehemu yako napata riski. Ndio maana
Sasa hapa tumesema na leseni, kwani nyumbani ndio kwa na leseni?
kule kuna leseni za makazi ama hujui ile mheshimiwa?
Kwa hapo na leseni ya makazi.
Umeniuliza nyumbani kwangu.
Sasa leseni ya makazi hapo imeandikwa leseni, labda nisomee hapa juu.
Sikiliza mheshimiwa, umeniuliza nyumbani kwako unakuwa na leseni, kwa nyumbani kwetu leseni zipo. Sisi kwa leseni za makazi. Lakini hapa na leseni ya biashara, kule kuna makazi, kuna biashara.
Fanana na hii. Kwa leseni ya makazi na leseni ya biashara zinafanana.
Zote ni leseni, tofauti ni kwa malengo. Hii kuna leseni ya biashara, leseni ya makazi, leseni ya udereva, zote ni leseni. Ila hili hapa tunasema leseni ya biashara. Kwenye biashara yangu nimeweka utaratibu wangu wa kuwa salama.
Kwa leseni yako ya hapa inakuelekeza kwamba uweke maafisa usalama.
No, sitafsiri maafisa usalama kwa maana maafisa usalama wa jeshi la polisi brother. Mheshimiwa, tafsiri vijana wangu wa usalama wangu mimi ninapokaa kwenye ofisi yangu ya kazi kwamba napoingiza bajaji mbili nijue ziko mbili, napoingiza nne nijue ziko nne, ninapoingiza chochote nijue kiko chochote katika usalama ambao mimi naamini itakuwa salama bila kuvunja sheria za nchi.
Unachukua video? Ah, sawa sawa.
Ndio maana nikakutolea mfano, hata majumbani kwetu lazima ulale ukiwa salama. Huwezi kuingia ndani hujafunga mlango, lazima uko salama. Hapana, ufunga mlango. Nani mwenye jukumu? Sio polisi, ni wewe mwenye mji. Kwa hiyo unafunga mlango yako, mageti yako, unaingia unalala.
Ndio maana ulivyonitolea mfano wa nyumbani, kuuliza nyumbani ya biashara kama hii.
Huko ni yule anasema kwambia hapana, leseni ya biashara, sababu leseni za makazi majumbani.
Sasa na vivyo nikueleza na eneo hili nalo la leseni ya makazi. Nikwambia leseni ya makazi ya na yenyewe utasema
Nakwambia sasa, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, hukuniandaa, sikujua ujio wako, sina nilichoandaa. Na hii ni hapa, sio kwamba hapa kuna watu wanapigana wanapigana kama ni ghafla. Ungekuwa umeniandaa, ukaniandikia barua, bana Shingo, katika jambo lako, biashara yako, tunahitaji 1 2 3. Sasa afadhali ungenilaumu kwamba nimekupa siku 7, nimekupa siku 14, nimekupa siku 21, huna ulichofanya. Hapo angalau naweza tukazungumzika. Shida ni nini bwana Shingo? Nitakujibu changamoto ni 1 2 3. Lakini ghafla na kunidai hivyo vitu. Hapana.
Kwa kuandikia barua, ilikuwa nimekuandikia barua leo ungekuja na leseni ya makazi.
Au ungekuwa umeniarifu kwa barua, ningefanya kile ambacho kinawezekana kwa mujibu wa barua ulioniandikia, kama ambavyo nilijiandaa kwenda kusikiliza unaoitwa mgogoro kwa afisa tarafa na kwako.
Hiyo ushasema imeahirishwa mpaka Ijumaa. Usirudie rudie maneno. Kwangu ningekuandikia barua kwamba leo nakuja hapa saa 6 mchana, nataka uwe na umiliki wako, ungekuja na leseni ya makazi.
Yaani ungeniandikia barua leo. Sasa mimi sio leseni magari, chochote kile nijaribu kuangalia hapa uhalali wake ukoje, lakini kutegemea na barua yako ulivyonitumia.
Ndio hiyo nakwambia, kwa mfano nilikuwa nimekuandikia, sio niandikie.
Niandikie tu mheshimiwa.
Kwa mfano nilikuwa nimekuandikia kwamba leo nakuja hapa saa 6, nataka kuhakiki umiliki wako wa eneo hili, ungekuja na leseni ya makazi.
Ningekuja na chochote kinachoonyesha umiliki wangu hapo.
Sijauliza chochote Bakari.
Brother mheshimiwa Waziri.
Unajua utaongea maneno yatafika tu mwisho.
Hayo tena mheshimiwa. Ndio hayo.
Yatafika tu mwisho.
Tunaambiana tu ifika mwisho. Sasa nikae kimya, maana nitakuwa naongea na waamuzi mheshimiwa. Maana nyinyi ni waheshimiwa.
Usilete uheshimiwa.
Tukaamua sana. Kwa sababu unaniambia nitaongea hadi itafika mwisho, si maana yake kwamba
Hapa tunauliza swali dogo. Na kuuliza swali, dereva nani dereva bajaji hapa? Nikwambia nipe leseni yako dereva, utaniambiaje? Utaambia nimekuja ghafla.
Sasa dereva wa bajaji inategemea kwamba umenikuta naendesha bajaji au umenikuta mtaani.
Sasa unaongea kitu gani? Mimi dereva bajaji anaendesha bajaji hapa saa hizi. Hata mimi dereva wa gari, mimi sija hapa naendesha gari.
Mimi nitakupa mimi nitakupa sasa hivi.
Utakuwa nayo.
Eh.
Kwa kuna jinsi ya mtu kujiendesha. Mimi mwenyewe ni dereva na leseni ya udereva, lakini siendeshi gari leo, na dereva. Ukiniuliza leseni utanionea. Nitapambana sana kwenye begi langu kuitafuta. Lakini siku ambayo dereva wangu hajaja kazini, ninatoka najua naenda kuendesha gari. Lazima nijipange. Sasa bwana nitakutana wenye taratibu zao, wataniambia bwana tunaomba leseni yako ya udereva. Siwezi kuambia umenisimamisha ghafla, mie waziri, mie bwana, yule mtu kazi yake unaona vaa nguo nyeupe wale. Kazi yake bwana, habari yako, paki hapa, naomba leseni ya udereva. Kwa kama ulivyotembea na leseni yako ya biashara, na hili ni eneo la biashara la kwako, unapaswa kuwa na nyaraka zako.
mheshimiwa, kwa kweli kama tunaenda kwenye haki, kuwa na nyaraka za kumiliki hapa katika ghafla huo, iwe kwa kwangu pasio pa kwangu, hapana, sio rahisi. Ila ninachojua sehemu ya biashara ninapaswa niwe na vibali vyangu vya kufanya biashara. Kama unavyotolea mfano wa leseni ya dereva, ninapokuwa barabarani na gari, ni kweli kwa sababu nipo eneo langu la kufanyia wajibu unaonitaka niwe na leseni, ninapaswa niwe na leseni. Nachukua leseni nampa traffic, anaangalia bana maliza. Kwa hiyo kama ulikuwa unahitaji kitu tofauti na hiki kama waziri, ungenijulisha bana, mimi nitafanya ziara kwako. Nahitaji nikute una 1 2 3. Ungenijulisha, kwani shida ilikuwa wapi?
Huo muda ukitolewa utakuwa navyo tayari.
Ungenijulisha, mimi nitajua jinsi napatikanaje.
Sasa tuko hapa tunajulishana, sasa tutaka vitu gani vingine?
Hamna shida, niandikie tu mheshimiwa.
Shingo kusema mimi nasema kama wewe, sitaki tushindane kusema, na mimi nakusikiliza zaidi kwa kusema. Na kama kusema mimi nasema nchi nzima. Na kuuliza huo muda unaosema, nikikupa sasa ndio huo muda sasa. Hizo siku 7 ngapi utakuja na umiliki?
Mimi nachoweza kusema wewe niandikie barua.
Au usinipangie sasa kuandika barua, tushakutana hapa Shingo.
Basi nipe huo muda.
Unajua wewe unaoendesha sana watu wa Gongo la Mboto. Sasa mimi sio saizi hiyo Shingo. Nakwambia kitu kimoja, kiungwana kabisa. Yaani hapa kwa mtu anarekodi masaa. Wewe umeongea asilimia 80 ball possession, mimi na asilimia 20. Lakini ball possession sio ushindi wa mechi.
Mimi nachojua wewe kwa dhamana ulionayo una mamlaka ya kuandika barua. Fanya wajibu wako. Sasa swala la kuleta kutokuleta, wewe fanya wajibu wako.
Jamaa, labda mimi si masikio yangu yanapamba. Sijauliza wajibu wangu, sijauliza mamlaka yangu. Mamlaka yangu ni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, haja kujua Gongo la Mboto. Mamlaka yangu kwenye katiba, haja kujua Gongo la Mboto. Na kuuliza wewe unaosema nimekuja hapa ghafla, ningekupa muda, nikakuandikia barua na kuuliza huo muda nikikupa hiyo barua nikaandika, utaleta umiliki wa eneo hili?
Wewe nipe barua. Nipe barua. Nitazungumza na barua utakayoiandika. Siwezi kujicommit. Hai vitu vya kiofisi.
Ndio maana hapo ndio maana nitaleta, ndio maana ukinipa barua naleta.
Kafanyie ofisi maelezo ya serikali. Kafanyie ofisi maelezo ya serikali. Niandikie barua niambie baba Shingo, nipe lako 1 2 3.
Wewe wewe sikiza.
Yaani ukinipa barua nitaleta.
Nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni.
Gongo la Mboto wewe.
Oi.
Bwana meneja, sogea hapa.
Jibu limeshanyooka. Ukinipa barua naleta. Ndio jibu lilokuwa.
Wewe ndo bwana meneja. Unakusanya kiasi gani cha pesa hapa kila bajaji?
Ukinipa barua naleta.
2500.
Kwa muda gani?
Kila bajaji shilingi 2500. Kwa kutwa.
Kwa shilingi 2500.
Mapato ni siri.
Ah, sio siri. Si una leseni ya biashara umeonyesha?
Naomba usitangaze mapato yangu hadharani. Chonde.
Hapana, Shingo.
Chonde kwa maslahi kama mfanyabiashara.
Shingo, unakokwenda utaharakisha jambo.
Nakukumbusha ndugu yangu, nakuomba. Mapato yangu nachopata
Shehe, unakokwenda utaharakisha jambo.
basi endelea.
Si ulienda kuomba leseni?
Mimi nakukumbusha tu Mheshimiwa Waziri kwamba naomba mapato yangu ya siku yasitangazwe hadharani.
Si ulienda kuomba leseni, shehe wangu?
Nachoomba mheshimiwa.
Manager,
Na wewe ni msomi.
ya rabi nafsi. Bajaji kwa siku unakusanya kiasi gani?
Mheshimiwa, mimi nimewekwa hapa kama meneja kwa ajili ya kusimamia mradi. Kwa hiyo nina uwezo wa kujibu, lakini pia inabidi nifuate taratibu ya
Kumbuka ulishajibu usinirudishe nyuma. Kwa siku unakusanya shilingi ngapi bajaji?
2500.
Unazipeleka wapi? Unazipeleka wapi ukishakusanya?
Nishazikusanya, kuna matumizi ambayo yanafanyika
Matumizi gani?
ya kulipa watu
Watu gani? Ndio maafisa usalama.
bendera na watu wengine ambao maaskari ambao wanalinda kule nje.
Sasa niwasaidie kitu kimoja watu wa Gongo la Mboto. Pamoja ya kuwa mimi ni waziri, wako watendaji waliopewa dhamana ya kusimamia sheria za ardhi. Kwa idara iko wapi na afisa wako? Huyu bwana atajitambulisha, atawaambia nafasi yake, atawaambia kazi anazozifanya. Alafu atawasaidia watu wa Gongo la Mboto na Watanzania wote kuwaeleza hapa tuliposimama mmiliki halali ni nani. Maana Shingo watu wakutana majukwaani, sasa ameclaim. Anzana wakati wote abisha Jerry Silaha. Unajua wakati mwingine anakuwa Jerry, wakati mwingine anakuwa mtoto wa Gongo la Mboto, wakati mwingine anakuwa serikali, hiyo unaona hujapata picha. Lakini leo kabla hajatawanyika hapa atapata picha yake. Sasa afisa, wewe ungejitambulisha, ueleze wananchi hawa na wote wanaosikiliza na umma wa Tanzania, ardhi hii unaitambuaje na nani mmiliki?
Mheshimiwa Waziri, kwa jina naitwa Emmanuel Richard, ni mkuu wa idara ya mipango miji na ardhi Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Nasimamia masuala yote ambayo yanahusiana na ardhi, umilikishaji na uendelezaji wa ardhi katika Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, eneo hili la Gongo la Mboto, kata ya Gongo la Mboto, mtaa wa Gongo la Mboto, hapa tulipo ni kiwanja namba 25/456 kilichotambuliwa kwenye zoezi la leseni za makazi kati ya mwaka 2003 mpaka 2004. Mheshimiwa Waziri, wakati wa utambuzi wa zoezi la leseni za makazi wakati huo, eneo hili lilikuwa halina umiliki. Ukiangalia kwenye kumbukumbu zilizoko kwenye kumbukumbu za daftari la leseni za makazi, eneo hili paliwacha wazi, ina maana walikuwa wanatambua hakutambua mmiliki wa eneo hili. Kwa hiyo mpaka leo kwenye kumbukumbu zilizoko kwenye idara ya ardhi, eneo hili halina umiliki na mmiliki wake hatambuliki ni nani. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Gongo la Mboto oye! Haya, OCD anza na huyu bwana. OCD anza na bwana manager. Wako wapi? Jana wenyewe wasogee hapa.
Huyu ndio meneja. Hapana, huyu ndio meneja.
Achukua na wewe, usipange wewe mzee. Unanipangia maagizo tena Shingo? Yuko wapi mhasibu mwingine?
Yao.
Si mlikuwa wengi?
Yao, tunataka wasaidizi wangu wote wasaidie wangu.
Au siwatajie Shingo? Gongo la Mboto oye! Gongo la Mboto oye! Hili eneo ni eneo la wazi na mpaka sasa halina mmiliki. Sasa natoa maelekezo yangu. OCD, eneo hili mmilikishe mkurugenzi wa halmashauri ya Dar es Salaam, afisa mtendaji wa kata na mkuu wa zone. Watu wa bajaji wako wapi? Watu wa bajaji wako wapi?
Hawa hapo hapo hawa.
Kuanzia leo hamtotoa tena shilingi 2500, mtatoa shilingi 1000. Na hapa kuna kikundi kimesajiliwa, viongozi wake wako wapi?
Hawa ndio watakuwa wanafanya hiyo kazi.
No, Mheshimiwa Waziri, haiwezekani. Nakwambia Waziri, nichukulie hakuna.
OCD, naomba ondoka na huyu bwana. Kamfungulie chaji ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Huyu ni tapeli kama matapeli wengine wa ardhi. Alikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa, akajua eneo hili halina umiliki, na sio hapa tu, na hata pale mashine ya maji nako anachukua kodi. Hatuwezi kukaa na watu wanachukua maeneo ya umma wanafanya maeneo binafsi, na sio Gongo la Mboto peke yake, nchi nzima. Kwa wenyeviti wa serikali za mitaa mnaopata dhamana ya kuongoza, unapokuwa kiongozi unakula kiapo, unapokula kiapo unakuwa na siri za watu. Usitumie zile siri za kutambua kwamba eneo hili halina mmiliki ukatengeneza utaratibu wa kujimilikisha wewe mwenyewe binafsi. Mimi leo ni waziri wa ardhi, mimi nafahamu hapa hakuna mmiliki. Ningeweza kuchukua siri hiyo nikaenda mimi nikazunguka kwa maafisa wangu, kesho na mimi hapa nikaja na leseni ya makazi, sio umiliki wa ubabaishaji wa Bakari Shingo. Ningeweza kuja mimi na umiliki kabisa wa karatasi, lakini ndo hayo hata Mheshimiwa Rais anasema kwenye hotuba zake, hiyo ni haki iliyopatikana kwa dhuluma. Kwa kuwa mimi nina kiapo, nina mamlaka ya kusimamia ardhi, najua eneo hili halina mwenyewe, na mbana mkuu wa ibara mpango miji, mwenyekiti wa mtaa huyu ni kada mwenzangu, natengeneza makaratasi na kuja na miliki eneo hili, naanza kuchajisha watu. Ninyi vijana wenzangu wote, nyinyi vijana wenzangu, inawezekana mmefanya kwa kujua, inawezekana mmefanya kwa kutojua. Yule aliyefanya kwa kujua, iko gari pale kapande la Bakari Shingo, uende kituo cha polisi Tarishari. Yule aliyefanya kwa bahati mbaya, apumute matako aende nyumbani. Kuna mpango mwingine, tuwasiliane. Mimi bado ni kijana mwenzenu, ni mwanenu, tuzungumze kitu cha kufanya. Lakini hatuwezi kuwa na serikali ambayo unakuwa na mtu kama Bakari Shingo anaweza kumpangia waziri, niandikie barua, nipe taarifa, sijui nifanye kitu gani, anaongea yetu mimi hapa namsikiliza. Unajua mimi na uungwana mwingi, lakini sina ujinga. Na maeneo mengi ninayopita naona kama uungwana wangu watu wanaochukulia vibaya, kwamba anakuja hapa waziri wa serikali, afu unamuongelesha unavyotaka, nakaa tu anakusikiliza. Juzi nilikuwa Mwanza, afisa wa serikali, tena afisa wa Wizara ya Ardhi, ananifokea mbele ya hadhara kama hii. Kwa hiyo uungwana, inawezekana watu wakiniona hivyo wanaona kama wananichukulia poa. Unaweza kuwa unamchukulia poa, je, si mwanenu tu hapa kiasi kuna shida hapa na kuonekana maeneo yote haya. Sio kula wote hapo supu barabarani. Lakini lazima mjue kuna wakati mwingine anakuwa kiongozi. Kuna wakati mwingine anawakilisha serikali. Kwa unapokuwa kwenye namna kama hizo lazima tuheshimu sheria. Hili eneo Bakari Shingo sio mmiliki hata wa thumni wa eneo hili. Ila kwa kuwa alikuwa mwenyekiti wa mtaa, alichukua ile advantage ya kujua siri za watu. Na sio hapa, tunawezekana kuna nyumba za marehemu kwa amechukua. Inawezekana kuna mirathi ya watu kwa amechukua. Kwa kujua tu kwamba hapa hii familia alikuwa fulani. Yuko mwenyekiti wa mtaa leo, mimi nakuja naenda kununua eneo, mke wangu hajui, familia yangu haijui. Natoka hapo bahati mbaya napata ajali na fariki. Yule mwenyekiti anajua. Ilikuwa ni jukumu lake kutafuta familia ya yule marehemu. Sio yeye kusema sasa kwa kweli mtu amefariki yeye ajimilikishe. Kwa niseme hapa Gongo la Mboto, lakini kwa niaba ya nchi nzima, wenye viti wa vijiji, wa vitongoji, wenye viti wa serikali za mitaa na maafisa wengine wote, tujitahidi sana kulinda viapo tulivyoapa na tulinde mali za watu. Mali za umma zibaki mali za umma. Eneo hili atalimiliki mkurugenzi, mapato yatapatikana, kuna zoni imeanzishwa, yatatengenezwa taratibu na vijana wanaokusanya jinsi ya kuwasilisha, serikali itapata mapato, madawati yatakuja shuleni. Tumeshakuwa watu wazima siku hizi, sio tena vijana kama zamani. Tuna watoto sasa hivi wanasoma. Watu wetu wanataka madawati shuleni. Kuna zahanati nimejenga hapa nikiwa diwani, nataka dawa. Kuna mambo mengi yataka kufanyika. Mradi wa maji mkubwa Dr. Samia ametuletea hapa, lazima miradi ile iwe na gharama, lazima serikali ipate mapato. Sasa Shingo ataenda kituoni, liko kosa la jinai kabisa, kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Anachukua kodi kwa kina mama hawa, anachukua hela kwa wenye bajaji akijua wazi sio mmiliki. Ndio maana kila unavyomuuliza anazunguka huku, anatokea huku. Sasa kule polisi kule wala kesi yake sio kubwa. Anaweza usije kampa escort, akaenda nyumbani Mchagoni, akavuta hati au leseni ya makazi, akatoa kopi akamkabidhi, jambo linakuwa limekwisha. Si ndio muda aliotaka? Ataupata. Nchi hii ni ya haki. Lakini kwa kuwa mimi na uhakika hawa mabwana sio watu wanaongea kwa maneno, wana faili hili hapa. Kiwanja hiki wakati wa utambuzi hakikuwa na mwenyewe.
Kwa kuwa akina mwenyewe ni uwanja wa wazi, atamilikishwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, alafu vijana wenzangu wanafanya shughuli za bajaji kwa stendi yao, badala ya 2500 watalipa bukubuku. Hapo vipi? Hapo vipi? Watalipa bukubuku. Hawa nao watakaa na mtu wa zoni, wataweza utaratibu wao, watakusanya mapato, watapeleka na mpira umekwisha. Haya mambo ya kutishiana, si kuna kesi, si kuna nini. Ama mtashiana Gongo la Mboto tu. Ndio mimi nachukua muda mrefu sana kusikiliza, sababu najua mwisho wake ni wapi. Mtando ita basikeli ya miti. Kama utaichochea sana, lakini mwisho wake itakuwa mwisho wa slope tu. Lazima tujifunze kuheshimu sheria. Mheshimiwa Diwani, utakaa na mkuu wa idara, utamwonyesha eneo la mashine ya maji, mtaandika barua DAWASA, mueleze kwamba zamani NUA alikuwa na mashine ya maji hapa. Leo watu wageni Gongo la Mboto wanajua mashine ya maji wapi? Sio watu walio tunajua mashine ya maji wapi. Kulikuwa na mashine ya maji, kila mtu anajua, hata uulize nani, labda watoto wadogo. Kulikuwa na mashine ya maji. Kama mashine ya maji maana yake ni maji ya NUA, NUA ndio DAWASA, muandikie barua DAWASA waje watambue eneo lao. Lakini vile vile tujue ile eneo kule nyuma alikuwa linafika mpaka wapi, ili ijulikane. Lakini lazima mali za serikali tuzilinde. Nimesema hapa na sema maeneo mengine. Eneo la wazi litalindwa. Uwanja wetu wa mpira wa Kampala tutaulinda, ingawa umeharibika, tuongea na watu wa reli waje utengeneze, lakini lazima maeneo yetu ya wazi tuyalinde, yatumiwe na watu wote ambao wanafanya shughuli za kijamii na za kiuchumi. Jamani, nawashukuru sana. Na mgogoro umekwisha. Ataendeleza mgogoro nimekabidhi OCD. Yoyote ataendeleza hatua moja kutoka hapa, mgogoro nimemkabidhi OCD. Na OCS wa Gongo la Mboto, kuwa serious na hili jambo.